Zake hazijakaa, tunasema vile loko vyenyewe mpaka waende photoshoot walete zikiwa zimekaa properly. Rangi zake za kizungu sio zile tumezizoea ovyo ovyo. We have so many stories to talk about ambazo nina hakika zitakuinspire wewe ambaye unaendelea kujenga brand likija swala zima la fashion and designing. Well, I told you in the house leo nitakuwa na Winnie, mmiliki wa W Style Loft, na right now niko naye hapa. Umependeza sana. I think last time nimekuona ulikuwa na low cut nadhani, sijui nani kakuvalisha siku ya leo?
Asante. Yes. Nimevalisha mwenyewe. I try to represent my brand kila napoenda.
Yeah. Well, kwa mtu ambaye anakuona mara ya kwanza kwenye screen, hebu mwambie kidogo wewe ni nani, what you're doing and
Okay. Mimi naitwa Winnie, ni designer wa Styloft. And Styloft is a fashionable brand ambao tumejikita sana kwenye trendy items ambazo zinaweza zika represent duniani kote. Hatufanyi only African style, tunajaribu kuweka brand yetu ki-international zaidi ili hata mtu mwingine akitoka nchi nyingine aweze kuona kwamba hii product imetengenezwa Tanzania lakini mbona inafanana na ya nchi fulani.
yeah.
So that's the whole vision and direction of Styloft.
Kitu gani kili inspire? Na nimeona wakati unaelezea haujaitaja kama mimi ninavyoitaja W Style Loft, umesema Style Loft. Kuna any explanation hapo katikati?
Oh, okay. So the W is supposed to be silent. I tell you, kama YSL, Saint Laurent, au semi the Y.
Okay. Yes.
So the W is also silent.
Okay.
So it's more symbolic to represent just, ukiona logo yangu kuna imeenda kama vimilima vitatu.
Okay.
So that's when you see the W.
Yes.
Lakini ukiona tu bila kuambia utasema tu Styloft.
Okay.
So the W there is silent.
Okay. What inspired au kitu gani kilikuinspire kuanzisha hii brand?
Kusema zile za kweli, it was mara nyingi nikienda kutafuta vitu ambavyo nahitaji mimi madukani nilikuwa sipati. O nikipata napata kwa bei gharama kubwa, alafu the quality ilikuwa sio nzuri pia. So nikajaribu kufanya research kidogo, nikasema siku hizi watu wengi wanashona sana. And fabrics zinapatikana wapi? Nikaenda nikaangalia fabrics ziko nzuri tu za good quality. So nikajaribu, that was the inspiration behind. So nikajaribu kutengeneza a few pieces nione kama naweza kutengeneza vile vitu navyoviona wanavaa watu wengine huku ambavyo hatuna access navyo huku.
Yeah.
Nikaona it's possible, so nikasema let me just go for it.
Anyways, tukiwa hapo hapo tumeona brand yako kama ina deal na celebrities in one way or another. Tukiona model tuna Perfect Crispin from Clouds FM, tupo na Mimi Mars, one of the very big bongo, yes, celebrity hapa. Tukimwona Nelly Kamwelu, modo fulani mkubwa hivi, yani ni kama brand ya watu fulani.
Yeah. Please, naomba ni clarify hapo. Brand yangu ni ya watu wote na it's very affordable. Nimepata hii sana, watu wanaogopa kuja kwangu, wanasema labda bei zangu ni kubwa au navalisha tu wasanii. No, imetokea tu kwamba nimekuwa privilege kupata access ya hao watu na hao watu ni wakubwa, so wanaweza mimi kunisaidia brand yangu kufika sehemu mpaka watu wanaiona na kuidhania ni brand ya aina fulani. But I'm there for everybody, niko namvalisha mtu yoyote. Tena napenda kuwavalisha watu wapendeze wa aina mbalimbali. So karibuni sana, siko pale kwa ajili ya wasanii au masuperstar. Kwa sababu mimi mwenyewe huko mbele ningependa kushirikiana na watu wengine ambao wanapenda kudesign waje kwenye kama kampuni. Mimi ningependa kujiita fashion entrepreneur, yani mfanyabiashara wa fashion.
Yeah.
Mimi ni I'm ready leo labda ni work na Ali, nimwambie Ali njoo uwe designer wa Styloft. Akaendelea akawa yeye ndo creative director, directions zinaenda hivi, kwa sababu my dream ni kuwa na maduka makubwa kama Zara. I want to dress everybody in masses. Kwa nini twende tukanunue nguo China wakati tuna mafundi hapa, tuna viwanda vinaweza kutoa material. So we just have those people ambao wana designers wengine ambao wanaweza kunani. So the reason why watu labda wanasema hamna madesigner is because watu hawa sketch from scratch, hawafikirii, kwa sababu designer ni ubunifu.
Mara nyingi what we do is just look at something, copy and paste, kimetoka. Alafu watu hawajasomea hivi vitu, hawajui vipimo, hawajui jinsi gani ya kukata ile nguo. Lakini pole pole nadhani tunavyoendelea huko tutakuwa na tutafika sehemu ambapo tutakuwa kuna madesigners wengi tu.
Hii unafikiri ni sababu kwa sababu gani watu wanasema kwamba fashion industry Tanzania haikui? Take example, tumeona kwamba watu from designers maybe from South Africa, from Nigeria wanavalisha celebrities wakubwa huko duniani kama kina Beyonce, kama kina Rihanna, lakini kibongobongo tunaambiwa kwamba hii tunakopi sana, ndio maana hatukui, kwa sababu uko kwenye industry tayari. Unaweza nafikiri una nafasi pana sana ya kuongelea hili.
Yeah. I think kibongobongo, yani we just need to, kama nilivyosema, branding, identify ourselves. Ni kitu gani kinachotu represent wa Tanzania? Unajua sisi wa Tanzania hatuna kitu kimoja kinachotu represent. Tuna African prints, lakini African prints iko all over Africa. Je, ile African prints tunaifanyaje iwe style ya Kitanzania peke yetu? The key thing ambacho sisi wa Tanzania tunaweza tukakipeleka kikawa global nadhani ni kanga, kwa sababu kanga ni kitu ambacho kime originate huku kwetu, hata huko Afrika kwingine hawana kanga.
Yeah.
So if we focus, tukiwa tunaenda huko kwenye manani makubwa and focus kwenye vitu kama kanga, I think tutaenda mbali. Pia kuna kama designer Bijou anafanya tie and dye. Tie and dye pia ni kitu ambacho hakipo sana kwa nchi nyingine, so we can try and utilize hivyo vitu ili watu waweze kututambua sisi kwa vitu hivyo.
Je, kuna watu ambao unatamani sana au ungependa kuwavalisha siku moja ukaona la yule Lilian Masuka mfano kavalishwa kutoka Style Loft, labda kama watu watano hivi ambao it's a dream, yani ukiwavalisha this dream itakuwa yani you've made it, mama, I've made it.
God, kibongobongo au uko duniani?
Yes. Kibongobongo na worldwide, yes.
Aya, kibongobongo kwanza ningependa kumvalisha Nancy Sumari.
Yeah.
Nitataja sasa group lao wote.
Haina shida.
Like Nancy Sumari au Kaylin, and then let me try and find another category.
Yeah. Yes. Yeah, Kaylin tunamwongelea hapa Jacqueline Menge, right? Yes.
Yes, yeah, Jacqueline Mengi.
Yeah.
And then kwenye wanaume ningependa sana kumvalisha Bidazen.
No.
Sijawahi kumvalisha Bidazen.
Yes.
Yeah, I feel like he would look good in clothes. Kimbele mbele ningependa kumvalisha Beyonce, of course. Kuna Sho Madjozi, yeah, I would love to dress her pia.
Yes.
Wa mwisho ningependa kumvalisha hata wewe, I think.
Hata mimi, and by the way.
Yes. Yes, you're one of the people I hope we can collaborate soon.
Yeah.
Yeah.
Anyways, mi nafikiri watu wameshaelewa Style Loft ni nini. Unavyotuambia kwamba ni brand ya kila mtu, ni nguo fulani hivi ambazo tunaziona watu wa mbele, yani ni kitu labda unaweza kuwa unakuwa inspired kukipata kutoka nje, lakini unakipata hapa ndani. So design fulani hivi za kiovyo ovyo, so za kishamba tuseme, si ndio?
Sio za kishamba.
Mimi nafikiri right now tuungane na Java ambapo tutaenda, wewe utaenda kutuonyesha, na I believe umekuja na models wetu hapa ndio, na designs, watu wakapate nafasi ya kuona hizo designs ambazo then tutakuja kufunga show. Ndio. Kwa sababu pia nafikiri kuna specific details ambazo unakuwaga unataka models wako wa pose, you'll give us the reason why na vitu kama hivyo.
Yes. Sawa.
So Java, are we ready?
Yes, really sisi tuko tayari kabisa, tuko on set. Mimi naitwa Java. Nataka leo nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza kupiga picha za designing tofauti tofauti, nguo, lakini on set kuna vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Ukiwa unataka kupiga picha za fashion, ni lazima uzingatie light, kwa sababu light ni muhimu sana kwenye photography, kwa sababu bila light utakuwa unapata vitu ambavyo ni tofauti tofauti, unless kama unataka utumie natural light. Lakini kwa sasa hivi we are on studio. Mimi natumia Nikon D 800E. Ni kamera nzuri kwa sababu iko na pixel nyingi sana, na kwenye photography upande wa fashion watu wanahitaji waone details Sana za nguo, yani ile kama ni nguo details zake zote ziweze kuonekana. Kwa hiyo ukiwa unatumia kamera yenye pixel ndogo, inabidi f-stop yako iwe kubwa zaidi ili picha iweze kuwa na details. Kwa mfano mimi hapa natumia lights tatu, natumia this is a umbrella ni kubwa. Hii hapa ni umbrella ya kawaida naitumia kwa ajili ya backdrop lighting kwa sababu natumia seamless, nataka nifanye seamless background ambayo ni nyeupe. Nitachokifanya, ile light nyingine inakuwa ni inafanya kazi mara mbili, ita fill kidogo upande mmoja wa model na pia upande mwingine wa backdrop, tuseme ni background, kwa sababu nahitaji background yangu iweze kuwa nyeupe kabisa. Niko na Winnie. Winnie ndio amemvalisha Nile, ni model wetu wa leo. Kwa hiyo mambo vipi? Fresh kabisa. Naona uko na design kali sana.
Asante.
Winnie, umpendeza. Uko fresh kabisa. Kwa nataka nipige picha mbili tatu. Kwa nilikuwa napenda sana labda wewe unielekeze mapozi gani unataka model awepo, labda na kwenye design ya nguo yako kitu gani ungependa haswa kipate kuonekana, kwa sababu photographers na madesigners lazima tufanye kazi pamoja ili kitu kiweze kuonekana bomba zaidi, si ndio? Ila nyinyi mna kitu chenu ambacho mnakipenda zaidi. Either labda unaweza kunielekeza details za nguo ambao nataka zionekane zaidi.
Cha muhimu hapo kuonekana ni mikono, kwa sababu hii nguo umuhimu wake ni kwenye mikono. So kwenye kupose unaweza ukakaa hivi ili kuionyesha mikono huko juu. Alafu kingine ni kwamba nguo ionekane full, tusione makunjo makunjo yoyote. So akiwa na pose ajaribu kukaa sehemu ambayo.
Okay. Hiyo inakuwa ni e-commerce, kwa sababu e-commerce unatakiwa proper design iweze kuonekana, nguo ionekane kabisa na isiwe na mikunjo either, na kwenye background lazima background yako iwe seamless white. That is e-commerce. Kila kitu lazima kiwe clean kabisa.
Well, kwanza niseme hongera sana.
Asante.
Nimeamini ulivyosema kwamba nafikiri hata anayeangalia TV right now anakubaliana na sisi kwamba mambo ya ki-international. Take through us kidogo.
Try.
Tumeona kuna nguo hapa hivi kama huu mkaka. Sijazoea kuona vijana vijana, nilijua utatuletea vimodo fulani. Yes, and then this, yeah.
Yeah. Okay, tukianzia na huyo mkaka amevaa stripes. Kama mwanzo tulivyokuwa tunaongelea mambo ya brands, kitu hiyo stripes ndio kitu cha kwanza kilichonitoa mimi as Style Loft. Nilitoa nguo za stripes.
Yeah.
Ile style yake ni two piece ambazo zinafanana juu na chini and it's unisex. Ile inaweza kuvaliwa na mwanamke, inaweza kuvaliwa na mwanaume. Yeah.
Let's go back to the ladies. Well, they look so yummy, yani. Take us through the journey, yani.
Okay. Kwanza kuna pink fishnet. Hii ina pink alafu ina neti neti nyingi. So it's trendy, it's fashionable, it's something you can wear casually na sneakers au unaweza ukavaa usiku na high heels to the club. So it's something you could wear. It's outgoing.
Yeah. Niseme asante sana kwa kuja. Please tell the people wanaotaka kukupata, how can they get to you?
Thank you. Okay, mnaweza mkanipata kwenye Instagram and Facebook, Twitter, W Style Loft, na pia duka langu inapatikana Msasani karibia na Cape Town Fish Market. Karibuni sana.
Thank you so much, Winnie, for coming. And at the last tutafunga na Let's Go Natural, Shime akikuelezea tips za hapa na pale ikija swala zima la kutunza nywele zako. Stay tuned, don't go anywhere.